Hivi
Uwanja wa Yanga huu. Sasa kama kwenye dimba lao la Lupaso pale ambapo ndo kwao huwa wanakula tano.
Wamefungwa michezo 6 mfululizo.
Wamefungwa 6 mfululizo kwenye dimba lao la nyumbani. New Amaan Complex tarehe 1 itakuwaje?
Itakuwaje mnyama?
Au hawataenda wakakubali tu alama 3 zitoke.
Hivi kwenye fununu fununu nyie mmesikia nini? Mnyama mwenyewe yuko tayari kwenda visiwani Zanzibar ama
Unajua hawezi
Apingi hapo.
hawezi kupinga hapa?
kupinga, hana jeuri ya kupinga.
Hawezi kupinga.
Hofu yangu ni kwamba isije siku za jioni jioni akakwambia mimi najua Benjamin Mkapa bwana.
Tumezuiwa kufanya mazoezi. Tumezuiwa kufanya mazoezi.
Mimi najua Benjamin Mkapa au nimezuiwa.
Si taarifa kwa umma imetoka lakini.
Wanaweza wakaanza kwenda kufunua funua kanuni na mimi ni mimi.
Ikatafutwa kanuni hapa ngoma ona mpaka kama haya bwana.
Yaani mimi wasiwasi wangu ni hapo. Yaani kwamba mashabiki wa Simba wanakwambia ule uwanja wa Amani ule hapana ule.
Ila Mtandala Ali kwenye sheria 17 za football namba 1
Uwanja
pitch ya New Amaan Complex hairuhusu.
naruhusu.
Mapema nzuri kabisa.
Pitch kali ile kaka.
Wakina Trezeguet wampata matokeo wapi?
Amepata sare pale.
Basi linawezekana.
Yanga unajua ila rekodi ya Yanga Amani kidogo.
Ndio rekodi yao.
Kama wewe ni mpinzani inatisha kwa Yanga Africans. Huo ndio ukweli.
Ushaanza mambo yako.
Serious.
Ngoja rekodi gani kwani?
Young Africans na New Amani.
Yanga ana rekodi gani New Amaan Complex?
Kamfunga Azam Complex. Kamfunga Azam FC finali pale.
Ndio.
Kamfunga Singida finali pale.
Finali
Kamfunga FAR Rabat pale.
Ndio.
Kamfunga JS Kabylie pale. Hiyo ni michezo ya mwisho ambayo Yanga amecheza.
ya hivi karibuni.
Lakini pia kwenye ligi sijui hao wakina Dodoma, wakina Tanzania Prisons wameokota gongo za kutosha pale.
Yeah.
Kwa record za klabu ya Yanga ni mechi moja tu ambayo Yanga ameshindwa kupata matokeo ya alama 3.
Kuna yule mmoja
Yeah.
Game dhidi ya Ahly ambao pia na wenyewe kama wangezidisha umakini walikuwa mbioni kuweza kupata alama 3.
Na
Kwa hiyo ni ka records ambako
Kwa hiyo maana yake ni
yani
Kwa hiyo unawatisha Simba sasa.
kanatisha. No.
Unajua
hizo ni rekodi.
Hiyo ni records takwimu.
Hizo ni record.
Na nachomwelewa Ali ni kwamba Yanga Afrika ni unbeaten akiwa New Amaan Complex.
Yeah. Yes. Kabisa, yes.
Hajawahi kupoteza.
Ndio.
Lakini tukija kwenye rekodi za Simba na Yanga pale pia. Unaweza kuona Simba na rekodi nzuri kuliko Yanga kwenye ule uwanja.
Kwa mara ya mwisho kukutana nadhani
Walipokuwa wanakutana kwenye michuano ile, nafikiri mara ya mwisho walifungwa Simba kwa penalti.
yes, yeah.
penalty.
Lakini mechi nyingi Simba amekuwa anashinda pale pia.
Yeah.
Ila Simba anasema pale sio kwake. Yaani pale saizi anapaogopa.
Mimi nadhani
Yani umesikia yani hii kauli ya Mwayombo, mimi nachonchosha kitu kimoja. Tunakoelekea huku hawa jamaa si wanaenda kuwa na uwanja wao.
Nani sasa?
Yanga.
Ya, au kwa mfano sasa ndio wote wana viwanja vyao. Ina maana kwamba ndio watakuwa wanaogopana hivi kwamba bwana mimi kwa sababu uwanja ni wa kwako siji.
Siji, sio kweli.
Bana, mimi namtafuta mwakilishi wangu wa shilingi 150,000 alafu tumsikilize hapa anasema kitu gani. Mshua anasema ya kwamba draw inayofuata tena na shilingi 150,000 itakuwa majira ya saa 1 dakika 55 kama kawaida, na kama ambavyo tumekuambia bana, hii ngoma leo ni mpaka saa 2 na dakika 30, na hii si leo tu, siku zote zinazokuja. Halo,
Halo.
naomba upunguze sauti ya redio yako tusikilizane vizuri, ikiwezekana uzime kabisa. Mbona amekata simu ama simu ndo redio?
Amezima kichwa kwa karibu yake.
Wala sawa bwana, mwakilishi huyo naona kama ametoweka hivi. Ngoja tumrudie tena kwa mara ya pili, kama itashindikana basi tumtafute mwingine, alafu tumsikilize yeye atakuwa anasema nini, ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini shilingi 150,000 tena ipo pale majira ya saa 2 na dakika 55. Kwa hiyo kazi ni ya kwako wewe. Halo,
Halo.
habari ya kwako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Mimi ni Isa Suleiman kutoka Bongo FM Radio.
Naitwa Jessica, natokea Mugumu Serengeti.
Jessica kutokea Serengeti.
Eh,
Una miaka mingapi?
20.
Aha, hongera sana. Umeshiriki Cheza Pesa mara ngapi leo?
Mara 5.
Umecheza mara 5. Umeona ujumbe wowote kwenye simu yako?
Nimeona.
Ni wewe ndiye ambaye unashiriki ama kuna mtu ulikuwa unamsaidia?
Mimi peke yangu.
Na hii namba ni ya kwako, simu ni ya kwako.
Ndio.
Aha, hongera sana. Bana, wewe ni miongoni mwa wale washindi wa shilingi 150,000 ambayo tayari ipo kwenye simu yako.
Asante.
Niambie una furaha kiasi gani?
Jambo la kawaida kabisa.
150,000 hiyo.
Ndio.
Ah, kwa hiyo utaifanyia nini?
Yaani hapa ni sawa tu mmenipa mtaji.
Ah, mtaji eh? Haya basi sawa, na Mshua amesema hivyo akupatie mtaji ili ujiendeleze na mambo yaweze kwenda vizuri. Unamwambia nini yule ambaye anasuasua kwenye kucheza?
Aendelee tu kucheza, asikate tamaa.
Haya basi, hongera sana, lakini endelea kucheza kwa sababu draw inayofuata kuna shilingi 150,000 tena.
Haya.
Haya, jioni njema eh?
Na kwako pia.
Haya, anaitwa Jessica kutokea kule Serengeti, ni miongoni mwa wale washindi na shilingi 150,000 ndio ambao ipo katika simu yake kwa wakati huu. Ama kuna na nilikuwa namuuliza, inawezekana kuna mtu anamsaidia kucheza.
Kiandamizi sana kijana wangu.
Mimi nimekuelewa kijana.
Kazi nzuri.
Hamna, Mshua kama Mesut Ozil kapiga assist.
Sana natamani
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini.
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
Usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogope Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports Venue mpaka baadaye.
Piga nduru nyingi za Kimasai na wanyama wote wanakula vibe na saundi za kijanja kutoka 89.7 Bongo FM Kilimanjaro.
Harufu ya uturi. Tanga, waja leo warudi leo.
Waja leo ondoka leo eh.
Upepo mwanana na muziki wenye ladha ya dunia mpya. 89.7 Bongo FM Tanga. Kabumbu, kipute, mbungi, kokote ulimwenguni tunagusa michezo mbalimbali, uchambuzi, majibu na maswali kwenye eneo hili Sports Venue.
Wanatoka mtukaze mtu wa kazi.
Yaani ukimzungumzaji Benchika hugugo.
Hapa hapa Bongo tunalikimbiza, tunalisakata kabumbu, chandimu.
Takwimu zipo.
Haya bana, bado tupo hapa na hiki sasa ni Chandimu, tunaendelea kufanya kile kilicho bora zaidi. Draw inayofuata ni saa 1 dakika 55 ambako kuna shilingi 150,000 kama kawaida, na nafasi bado ni ya kwako ya kuweza kucheza mara nyingi, ili mradi kila jambo liweze kwenda vema kweli kweli. Wewe nenda tu kwenye menyu yako ya malipo na kwenda unalipa bili. Ukiambiwa kuhusu namba ya kampuni inakuwa 321111. Namba kumbukumbu utaweka 333 maneno bongo, alafu kiasi inakuwa buku tu. Namba yako ya siri itakuwa tayari umeruhusu mamala wako uweze kutoka, alafu jambo itakuwa limekaa vizuri kweli kweli. Anaitwa Zengo Lutelemba kutokea maeneo ya Momba kule Songwe, anasema anaumia sana timu zote Simba na Yanga, Azam na Singida kutolewa zote, aibu kubwa sana jamani. Ameandika hivyo, anasema Isa Suleimani ameandika hivyo katika ujumbe wao. Mwingine anasema wao, kaka Isa Suleiman natamani leo nitangaze tena mechi ya Simba. Simba si ndio wacheza muda huu? Haya bwana. Sema natamani wewe utangaze kwenye mechi ya Simba pia Yanga, sio sahihi kusema wametolewa kiume hata kidogo. Najua Mwayombo ameshaeleza endapo Yanga angeshinda mechi zake asingetolewa. Yanaitwa Joseph Pascal kutokea maeneo ya Kilambo kule Mbarali. Ameandika hivyo katika ujumbe wa kwake mfupi wa maandishi, akichangia kuanikiza pia katika kile ambacho tunakizungumza kwa wakati huu. Lakini wapo wengine ambao wameandika hapa, anapatikana maeneo ya kule Mnyonge Sanza Masanja huyo kule Mlela Town mitaa ya Usesula, anasema kila la heri mnyama kwenye mchezo wake wa siku ya hii leo. Lakini Felas Festo anasema pamoja sana, ameandika hivyo katika ujumbe wake. Mwingine anasema kaka Isa, Yanga wasiseme wametolewa kiume bali wametolewa na wanaume. Yeye ameandika hivyo katika ujumbe wa kwake mfupi wa maandishi. Bado kuna michezo hii ya kombe la shirikisho nchini Tanzania, Azam Sports Federation Cup ambayo inaendelea kupigwa mara hii kunako michezo ile ya CRDB Federation Cup ndio ambayo inaendelea hivi sasa, ama kombe la shirikisho nchini Tanzania.
Yeah. Yes.
KMC
Kisicho riziki hakiliki.
imekuwaje tena?
Kwenye ligi nafasi ya mwisho FA wameondoshwa na Bandari ya Omega.
Hawana timu kaka, sio kisichoriziki.
Sio Bandari tu, Bandari ya Omega Seme.
Bana chukuchuku ni familia huyu.
Yes. Na
Anafungwaje hivi?
Hata kama
Ukimpigia simu sasa hivi hawezi kuokota.
Mimi najua hawezi kupokea.
hata kama ni familia
Hebu
Mstaarabu atapokea.
Mimi sinatafuta tu nafasi ya kumlaumu,
hawana timu.
mpigie.
kumwambia ukupokea simu zangu. Najua hawezi kupokea. Hawezi kupokea. Unajua kuna ile siku ya kule Ruangwa wakati anafunga goli 1-0 na Namungo.
Sasa
Baada ya mechi tu mimi nikamtafuta. Nilikuwa nataka niongee naye issue nyingine tofauti kabisa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Choko choko bwana.
Subiri.